Daka moto kazi yoyote ya kipepo, daka moto kazi yoyote ya kiganga. Sema ninaita moto, ninaita moto, ninaita moto, ninaita moto, ninaita moto kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye uzao wangu. Huo moto, huo moto, huo moto, na upite, na upite, na upite. Hebu tamka, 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 tamka. Shala da bada bada bada, usinyamaze, ndio usinyamaze. Kila mahali ambako adui ameachilia kazi za kwake, kila kazi za kipepo za kichawi, ripokoria masaka yatarada bakaria mando robo shalada barabas yandarada bakoria mando robokoria shantarada da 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 da. Hakuna kazi itakayosalia, hakuna kazi itakayosalia, hakuna kazi itakayosalia, hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe, hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe. Tunauita ufalme, tunaita nguvu, tunaita mamlaka, tunaita upako, tunaita uweza kwa jina la Yesu. Hebu endelea kuomba, omba tu, omba tu, omba tu, tamka tu kwa imani, tamka tu kwa imani. Rabakoria masaka yanda radabakoria mando rebo shanda rabakoria, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Reba shanda rabakoria ma. Yes Lord. Sema asante Bwana Yesu. Hakuna kazi yoyote ya adui ambayo itasalia.
Milango ya roho ya kucheleweshwa. Amen. Tukaangalia mlango wa kwanza tukasema ni roho za asili. Roho za asili. Na nikakupitisha hapo roho za asili zinafanya nini na nini na nini. Leo nakuonesha mlango mwingine unaweza kumfanya mtu akachelewa eneo moja kwa muda mrefu. Ni hali ya kutosamehe na kutoachilia. Hali ya kutosamehe na kutoachilia. Hali ya kutosamehe na kutoachilia. Amen. Sasa kimaandiko Biblia imetuagiza tusamehe. Na imesema tusamehe sana, saba mara ngapi? Mara 70. Bwana asifiwe. Lakini nataka nikusemeshe jambo hili. Kuna wakati ambao mtu asipojifunza kuachilia moyoni mwake na kusamehe, huwa anauacha moyo wake kwenye uchungu. Hebu andika uchungu. Unapokuwa usamei, manake unazidi kuachilia uchungu ndani ya moyo wako. Nakumbuka, andika ile andiko la Misali sura hiyo ya 4. Misali sura hiyo ya 4, huo mstari wa 13 inazungumza habari ya moyo wa mtu. Misali sura hiyo ya 4, ule mstari wa 13. Misali sura ile ya 4, ule mstari wa 13. Haraka haraka, fungua Biblia yako tusome kwa pamoja. Misali 4 ule mstari wa 10 wa 23, sorry. Misali 4:23. Tunajua hilo andiko eh? 1 2 3, anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Amen. Sasa ukweli ni kwamba mtu asipojifunza kusamehe huwa anaufanya moyo wake utembee kwenye maumivu na uchungu. Maumivu na uchungu. Kwa hiyo kama atakuwa na uchungu ndani ya moyo wake, kama atatembea ndani ya maumivu ndani ya moyo wake, atakuwa ni mtu mwenye maumivu, akiwa ni mtu mwenye uchungu. Uchungu umekaa ndani yake kwa muda mrefu. Utashangaa kuna aina fulani ya baraka anatakiwa kuzipokea, hazitokei. Hazitokei sio kwamba amelogwa, hazitokei kwa sababu moyo wake umebeba vitu. Kristo asifiwe. Na ndio maana ni muhimu sana ukajifunza moyo wa kwako, moyo wako umbebe Mungu peke yake.
Ulibebe neno la Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako ubebe ibada. Ndio maana kuna kitu tunakiita moyo wa ibada. Maanake ni moyo ambao muda wote unamtafakari Mungu. Kristo asifiwe. Shetani anapotaka kucheza na maisha ya mtu, waga anamlenga maeneo mengi, lakini eneo mojawapo ni moyo wake. Akiupata moyo wako, amepata hatima yako, amepata mafanikio yako. Na anaupataje moyo wako? Moyo wako anaupata, anaweza akakukosea mtu, akakutenda baya mtu, alafu kwa sababu umejisaulisha maandiko ukashindwa kumsamehe. Kristo asifiwe. Ukajikuta umembeba yule mtu ambaye alikukopa hajakulipa. Haleluya. Ukajikuta umembeba yule mtu ambaye alikupiga, alikufanyia mabaya, ukajikuta umembeba. Sema kwa jina la Yesu, Baba nisaidie, niwaachie. Sema kwa jina la Yesu. Chini andika kwa herufi kubwa, tunasamehe kwa faida yetu wenyewe. Na hapa tunaongea na mabinti na vijana, haya mambo yanahusu sana. Tunasamehe kwa faida yetu wenyewe. Hatusamei kwa faida anayesamehewa, bali tunasamehe kwa ajili ya afya yetu. Nimekusamehe. Wangapi mnajua hiyo nyimbo? Bwana asifiwe. Wewe mwimbaji anasema mbele, anasema kwa ajili ya faida yangu mimi. Kwa hiyo kuna wakati ambao kuna watu watatutenda mabaya. Bwana asifiwe. Kuna wakati tutawasamehe, lakini ukweli ni kwamba tumewasamehe ili sisi tusonge mbele. Kristo Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nimekuwa nikifanya huduma na vijana au mabinti. Unakuta binti anakufuata na kwambia, mtumishi, sitaki tena kusikia habari ya kuolewa au kuwa kwenye mahusiano ya uchumba. Ukimuuliza anakwambia nilikuwa na mtu akanitenda mabaya. Kwa hiyo anajaribu kukwambia kwamba kwa sababu nilifanya mabaya, kwa sababu nilitenda mabaya, ninaona ni beta nisifikiri tena habari ya ndoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kile kitendo cha kubeba jambo moyoni na kumbeba yule ambaye amekutenda baya kina uwezo wa kuzuia baraka zako. Haleluya. Andika madhara ya kutosamehe, madhara ya kutosamehe, madhara ya kutosamehe. Dhara la kwanza, kushindwa kusamehe kunazuia maombi. Marko sura ya 11 mstari wa 25. Marko 11 mstari wa 25. Marko 11:25. Anasema, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Kwa kulingana Marko 11:25 iko namna hii. Tunapoenda uweponi mwa Mungu, jambo la kwanza tunatakiwa kuwasamehe waliotukosea. Kristo asifiwe. Na anasema pale, kwa sababu tunapowasamehe waliotukosea, na Baba atasamehe makosa yetu na dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe takatifu. Bwana Yesu asifiwe takatifu. Dhara namba 2 ya kutosamehe. Kutosamehe kuna athiri kupokelewa kwa sadaka ya mtu. Kuna athiri kupokelewa kwa sadaka ya mtu. Kutosamehe kuna athiri kupokelewa kwa sadaka ya mtu. Mathayo sura ya 5 mstari wa 23. Mathayo sura ile ya 5 mstari ule wa 23 mpaka mstari ule wa 25. Mathayo 5:23 mpaka 25. Anasema, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno nawe juu yako, anasema ufanyeje? Iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. 25 anasema, patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amini nakwambia, utoki humo kamwe hata uache kulipa senti ya mwisho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati ambao mtu atatakiwa aende akatoe sadaka. Biblia inasema kama utagundua kwamba nina mshtaki au kuna mtu ambaye nimembeba moyoni, kuna mtu ambaye amenitenda mabaya, kuna mtu ambaye amenifanyia kitu kisicho chema, anasema kwamba uiache sadaka madhabahuni alafu ukapatane naye. Kristo asifiwe. Ukafanyeje?
Mkapatane, ukamwambie Bwana, mimi nimefanyeje? Nimekusamehe. Kristo asifiwe. Na wapendwa, msamaha sio lazima uombwe. Usisubiri mtu aje akuombe msamaha. Una uwezo wa kwenda kumwambia nimekusamehe. Na mtu mmoja nikamwambia, unajua kwenda kufundisha habari ya kusamehe, ninakufundisha siri za mbinguni, kwa sababu kuna watu tukiwasamehe wanajikaanga kwa mafuta yao wenyewe. Bado hujaelewa vizuri. Bwana asifiwe. Mtu akikutenda baya na ukaenda kumwambia ulinitenda mabaya, lakini mimi moyoni mwangu nimekusamehe, maana yake umejivua kwenye ubaya wake, anajikaanga kwa mafuta yake mwenyewe. Kama ni baya, ndio lile andiko linaanza kutimia ya kwamba atakaye kubariki amebarikiwa, atakaye kulaani amelaaniwa. Kwa unakuwa umejivua kwenye laana yake, umejivua kwenye makosa yake. Unamwambia nimekusamehe ni sana kusema umemwachia laana yake. Kristo Yesu asifiwe. Sema yoyote ambaye ulinitenda mabaya, sema nimekusamehe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kuna wakati ambao tunahitaji kusamehe kwa sababu tunahitaji kutoa sadaka zetu zikapokelewa kwa Mungu. Dhaa lingine, usiposamehe unajikuta unabeba watu moyoni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maana yake unaachilia space kubwa kwenye moyo wako ya watu kuliko space ya kumweka Mungu. Amina wapendwa. Unajikuta moyo wako umebeba zaidi watu kuliko kumbeba nani? Mungu. Nikutana na ndugu fulani ambao wamegombana kwa sababu mmoja alienda kuchukua pikipiki ya mkataba. Alipochukua pikipiki ya mkataba, huyo mmoja wakawa wanakaa chumba kimoja, ni vijana wanakaa chumba kimoja. Alafu huyu mwingine alikuwa hana pikipiki, ila huyu mwingine akachola ramani ya mwenzie pikipiki yake iibiwe. Hakuiba yeye, ila akachola ramani. Kwa ile pikipiki ikaibiwa. Ilipoibiwa ile pikipiki, asubuhi kumekucha, wanajikuta wameshaibiwa pikipiki ndani. Yule kijana kawaza sana, imeibiwaje? Lakini anaanza akifikiri kila mazingira, wamewezaje kuiba isipokuwa mtu anayenijua ndiye ambaye amesababisha pikipiki ibiwe. Sasa yule kijana akajikaza tena, akatafuta pikipiki ya ngapi? Ya pili. Hii ya pili ilikuwa ni ya mkataba, lakini ambayo ishatumika. Kwa akapewa na mtu kwamba tumia ili uweze kulipa ile deni ya kwanza. Akatumia, akajitahidi yule kijana kwenye pikipiki ya pili hiyo, akajitahidi akalipa na ile ya kwanza, akanunua pikipiki nyingine, akana pikipiki mbili. Lakini baadaye ikaja kufahamika kwamba aliyekuwa amechora ramani ya pikipiki yake kuibiwa ni ndugu yake alikuwa naye. Bwana asifiwe. Sasa anasema imepita miaka mingi, ni mwaka jana sasa, yule ndugu yake ambaye alikuwa anaishi naye miaka ya nyuma amemfuata. Anamwambia, ndugu yangu, maisha ni magumu, naomba unisaidie pikipiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Mojawapo kwenye pikipiki zako, na mimi niingie barabarani niwe bodaboda. Sasa kijana ananiuliza, asema, mtumishi, ninajua kabisa ni yeye ndiye ambaye alichora ramani ya pikipiki ile ya kwanza kuibiwa na kunionea huruma, lakini leo anakuja anasema nimpe pikipiki aingie barabarani. Akasema, mtumishi, ninafanyaje? Kristo Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Akasema ninafanyaje? Na ni kweli hata kiuhalisia, unajua ni mazuri kama unasimuliwa. Bwana asifiwe. Lakini likikupata unaanza kufikiria kwamba kama ni mimi, ni ndugu yangu kanitenda hivi, nafanya nini? Nikamwambia, brother, unatakiwa kumsamehe, lakini pia mpe pikipiki. Kristo asifiwe. Nikasema kwa kufanya hivyo na kukufanya hivyo, sio kwamba umemkomoa, ila kila baya ambao alitenda juu yake, alitenda juu yako. Baya ambao alitenda juu yako, alikotenda juu yako, manake anaenda kujikaanga mwenyewe kwa mafuta yake mwenyewe. Kristo Yesu asifiwe. Akasema mtumishi, sio rahisi. Bwana asifiwe. Of course unajua kuna wakati watumishi tunawashauri nyewe wapendwa, kuna vingine ni vigumu. Haleluya. Yaani kuna vingine unamwambia mtu fanya hivi. Mtumishi, kwani ni rahisi hivi? Haleluya. Of course vingine hata sisi watumishi sio rahisi kufanya. Ila neno la Bwana linasema, haleluya. Kwa mfano kuna mtu nilimtania, nikanamwambia wanadamu ambao wanaweza kukusaidia, wanaweza kukusaidia sana, wakakupa fedha. Kuna watu wanao uwezo wa kukusupport. Bwana asifiwe. Nikasema kuna watumishi tu wengine hawezi kukupa hata hela. Nani mtumishi? Maandiko yanasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Nikasema hata mimi mwenyewe hapa sio rahisi, nikasema hebu katoa hela kwenye akaunti yangu ya benki. Bwana asifiwe. Kuna wakati watumishi tunawashauri vitu ambavyo hata sisi wenyewe hatuwezi kufanya, ila tumeagizwa. Kristo asifiwe.
Lakini mkumbuke hapo ni pasu kwa pasu, kwa sababu na siku na wakati tunawatamkia mambo makubwa ambao hata kwetu bado hajatokea, lakini inabidi tutamke hata kama tujayaona, kwa sababu tumeagizwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwambie jirani waombee watumishi. Huwa sisahau kaka ushuhuda na huwa ninakarudia. Kashuhuda ambako kuna jamaa tulimwombea saa 2 asubuhi milioni 200 ilikuwa imekamatwa, alafu saa 6 mchana ile milioni 2 imeingia kwenye akaunti, aka screenshot ile SMS alafu akatutumia akasema watumishi hela imeingia. Mimi na mchungaji tukasema reko sapra ade shanta karabada, tukasema tayari milioni 200. Hamna hapa fungu la 10 mchungaji amepiga 20M, na mimi nikasema mchungaji hajaniangalia sana hapa na milioni 2. Jamani, utumishi sio jambo jepesi. Bwana asifiwe. Mtupigiege tu makofi. Alafu wakati wote tumekaa, hana adabu yule mtu akasema ninaomba mtumie hizo akaunti na namba hizo zinazopokea hela. Tukatuma akaunti ya benki na namba ya simu. Tukakaa kidogo, imethibitishwa shilingi 7,000. Yaani ile siku nikasema utumishi mzuri. Bwana asifiwe. Shilingi ngapi 7,000? Bidi pale tuanze kutiana moyo na mchungaji. Nikaiangalia nikasema, mchungaji akasema labda isiwe 7,000 hii. Kwa sababu Voda wakiandika 7,000 hivi wanakaga mkato na 0 0. Hebu ngoja tuende kwa wakala kutoa 5,500. Tukarudi tukasema haleluya, Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na yule mpendwa tulipiga simu tukamwombea, tukamshukuru Mungu. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani, jirani, usibebe maumivu ndani ya moyo. Mwambie unataka ufika mbali, moyo wako uwe salama. Sema kwa jina la Yesu, moyo wangu yoyote ambaye amekaa ndani ya umoyo, sema ninamtapika kwa jina la Yesu. Sema ninamtapika kwa jina la Yesu. Sema ninamtapika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine tutakutana watu ambao ni maagent. Sema agent. Ni mawakala wa kuzimu. Wametumwa kuingia kwenye biashara ya mtu, kwenye ndoa ya mtu, kwenye kazi ya mtu. Wamekuja kuachilia maumivu. Yaani kuna watu wameleta maumivu tu kwenye maisha ya mtu. Ndio maana maandiko akasema hivi, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Kristo asifiwe. Nyoka na nge ni nini? Ni mawakala wa kuzimu ambao wakiingia kwenye maisha ya mtu wanaacha sumu ya kumuumiza mtu. Kristo asifiwe. Sema kwangu leo ninatangaza kila aliyetumwa kwa ajili ya sumu ndani ya moyo wangu, sema ninatamka. Mtu anafanya mabaya alafu mnatubiria kanisani kwamba tuwasamee. Bwana Yesu asifiwe. Sijuzi pia niliongea. Haleluya. Sasa msamaha unaofundisha hapa unielewe vizuri. Kristo asifiwe. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe hakusamehe kila mtu. Kuna wengine aliwatandika fimbo alafu aliwasukuma pale hekaluni. Unakumbuka? Halo? Halo? Kuna wengine tunachukuaga hatua tunawatandika rohoni. Kristo asifiwe. Kuna wengine anachukua hatua tunawashughulikia rohoni huko huko. Ametenda baya, Biblia inasema jino kwa jino. Kristo Yesu asifiwe. Tikisa jirani kwambie jirani, wengine tunawashughulikia. Sema mawakala. Andika hapo mawakala wa kuzimu. Kuna watu wanaitwa mawakala wa wapi? Wa kuzimu. Yaani ni mawakala kabisa. Na nikupe ushuhuda ndio utapata kitu. Wakati mimi ninasoma, mimi napenda teknolojia. Kwa hiyo kwenye kukua kwangu nimejaribu vitu vingi na nishai kuwa fundi simu mnavyoniona. Bwana asifiwe. Nipigeni makofi. Nilikuwa fundi simu alafu fundi kompyuta na niko chuo. Kwa hiyo kozi ninayosoma kuna mtu alikuwa ni wakala kabisa wa kuzimu. Yule mtu sijai msahau maisha yangu yote na nimeokoka. Aliletea simu afu jamani ni Nokia tu touch. Ameweka line mbili alafu akaniletea, nakumbuka ushuhuda. Akanipatia akasema, samahani mtumishi, hii simu ina shida, kaiangalie kidogo utapata tela ya maji. Niliposhika ile simu, nimetoka ninaiwasha simu nzima. Network inakamata. Ina shida gani? Mbona nikiweka line ikitoka zingine haina shida, simu ni nzima. Unanielewa? Unanielewa? Ikabidi sasa niichukue nikaiweke tu ndani, sawa eh? Ile siku nimeiweka ndani ilikuwa ni usiku.
Kesho asubuhi simu haionekani. Nilipekua yani draw yangu ya pale chuo, nilitafuta na kutafuta sikuona hiyo simu. Alafu saa 6:06 ananipigia simu, anaambia kuna hela imetumwa kwenye line mojawapo ambayo ipo kwenye hiyo simu. Ninahitaji simu yangu. Nikasema leo nitaitika abe. Halo? Halo? Sasa hapa ikabidi nianze kukaa kimaombi kidogo. Nikaunganisha dots. Wapendwa, kuna watu wanatumwa kabisa kuja kuchezea maisha ya mtu, wanatumwa kabisa kuja kukujaribu, wanatumwa kabisa kukutikisa. Nilipokaa hapo nikatafakari, nikapata kitu na nikasema hapana, huyu ametumwa. Nikamwambia samahani sana, wewe ulinipatia simu ambayo haina matatizo, ulinipa nini kwanza? Sababu nilipoikagua niligundua kwamba ni zima, ulinipa nini? Alafu sikumficha, nikamwambia ninavyoongea nawe sasa sielewi hiyo simu iko wapi. Kwa sababu nimeenda nimeweka kwenye drawer na sijaiona. Akasema hiyo ni habari yako, mimi nataka simu na nataka hela, nataka hela yangu, la sivyo nitakuchafua. Halo, miongoni mwa kitu ambacho mtumishi yote anaogopa ni kuchafuka. Yaani atatumia gharama kubwa kuhakikisha jina lake liko salama. Anasema nitakuchafua mtumishi. Nikasema kwa kweli katika hili niko tayari kwa lolote, chukua hatua yoyote. Bwana asifiwe. Mwambie jirani, wewe ni simba na wewe ni kondoo. Bwana asifiwe. Ukikaa kilegelege namna hii wanakuangusha. Nikamwambia fine. Nikasema mimi ni simba na ni kondoo. Kuna wakati utaniona utasema hii ni kondoo nitaionea, lakini itatakiwa niinuke wakati mwingine kama simba. Kristo asifiwe. Nikasema simu yako imepotea sijaiona, na fedha yako sitakupa, na katika hili kwa kweli niko hai na nina ujasiri, na kama ulitumwa kawaambie kwamba umeshindwa, safari inaendelea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tuna mikutano ya wanafunzi ya kwenda kuhubiri mikoani. Mimi nilikuwa kiongozi wa injilisti. Tuna siku tunaondoka kwenda kuhubiri, amekuja anakuja kuomba msamaha. Bwana asifiwe. Ametukuta na kuhubiri, asema unisamee sana mtumishi Ayubu. Unajua, akaanza kueleza unisamee sana, usimwambie yoyote. Ilikuwa hivi na tulikuwa tunamaliza chuo, nikisema sitamwambia yoyote, lakini wewe mwenyewe umepima umeshindwa. Kristo asifiwe. Tikisa jirani yako, mwambie jirani, mwambie jirani, Mungu akupe neema. Yoyote atakayetumwa kwenye maisha yako ili kukuangusha, sema ataanguka yeye kwa jina la Yesu. Sema ataanguka yeye.
Hebu andika mawakala. Mimi nina jina nimewapa na nawaita wakina Kauzibe. Wakina nani? Hawa mawakala waitwa wakina nani? Wakina Kauzibe hao. Yaani kuna baraka inatakiwa kutokea kwa mtu, anasimama katikati kuizuia. Kuna mtu anatakiwa kwenda mahali, yeye huyu anasimama katikati kumzuia, hakuna kupita hapa. Nikiwasoma Biblia ninakumbuka habari ya Paulo. Paulo alienda kuhubiri injili mahali. Wakati anahubiri injili, Biblia inasema kwamba kuna mtu alitokea anaitwa Bar Yesu au Elima. Unamkumbuka Elima au Bar Yesu? Yeye kazi ya Elima au Bar Yesu alikuwa ni agent wa kuzimu. Kazi yake ni kuhakikisha neno la Mungu linapopita anawachanganya wasikilizaji wasielewe neno. Bwana asifiwe. Kuna watu wako namna hiyo, kazi yao ni kuhakikisha ule mpango wa Mungu kwenye maisha yako unazuilika. Hao ni mawakala wa kuzimu. Hem, sema kwa jina la Yesu. Leo tunawashughulikia. Pungia mkono jirani yako na mwambie jirani uko tayari. Mwambie hii ni vita. Bwana asifiwe. Hii ni nini? Wapendwa, mimi ninaongea hapa nimeona haya mambo. Ndio maana ukipata muda wa kushughulika nao washughulike kama utashughulikia tena. Bwana asifiwe. Ukipata muda wa kuomba, omba kama utaomba tena, kwa sababu wao pia wakipata muda kukupiga wanapiga kama hatapiga tena. Kuna sisi tukiwa tunashughulika nao, tushughulike nao kama hatashughulika nao tena, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Weka mkono kifuani, sema kila wakala wa kuzimu anayezuia hatima yangu, sema kwa jina la Yesu, kila wakala wa kuzimu anayezuia hatima yangu, sema kwa jina la Yesu, leo ninatamka kinyume kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Wengine mmekuwa waombaji muda mrefu, mnajua kuna watu hata kwenye huduma wanakutaga wanatumwa kama mawakala kabisa. Eti tumeenda kuhubiri injili Morogoro, mahali fulani kunaitwa Magubike au Magua, wenyeji wa Magua wanapajua hapo. Tumeenda kuhubiri, hatujajua, I say tulitandikwa na mvua.
Ila bwana, kuna watu wanahubiri. Haleluya. Nilimuona mtu mmoja mvua inapiga na ubiri. Yule brother nikasema, bro, nataka upako. Hebu nibandike mkono hapa. Yaani amewaka moto Mwamsepe. Yaani mvua inapiga vyombo hivi, vijana wameenda kuvizuia, kwa injili inapigwa kwa mdomo tu. Nikasema Mungu, upako ninautafuta. Sasa tulipoenda kuhubiri huo mkutano tulipigiwa mvua saa 9 mpaka saa 12 jioni, wakati ambao watu walitakiwa kuja na kuondoka, mvua ilipigwa, kwa watu walikuja wachache. Hasa tumemaliza mkutano pale, mtu mmoja kwenye maombi akapata ufunuo akasema, jamani, hapana, hii mvua haikuwa ya kawaida. Bwana asifiwe. Waombaji wameishaona. Wakati wa maombi, maombi yanaendelea, tumekaa kwenye chumba cha maombi, mtu mmoja akaona akasema kuna mtu tumesafiri naye toka tulikotoka, amekuja hapa na sisi, lakini ni agent ambaye amekuja kuharibu mkutano na tuko naye. Ni antena ya kuzimu. Akasema njooni tufanye maombi tukiwa hapa hapa. Bwana asifiwe. Na wakati huo ni wakati wa kufunga milango, hakuna mtu kukimbia. Kristo asifiwe. Hakuna mtu kufanyaje? Tumeomba hata dakika 2 hazijafika, tukasikia we! Halo? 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 Akaanza kuulizwa, anasema mimi nina mission. Mission yangu ndio hii. Kukiwa kuna mkutano, kukiwa kuna semina, kukiwa kuna chochote, kazi yangu ninakuja ili kuzuia. Na watu hao wapo. Unaweza kushangaa kuna kanisa liko mahali, wanakaa miaka mingi wanajenga wamalizi, kumbe kuna mtu tu yuko hapo. Yaani kazi yake ni kuachilia uzito. Kuna mtu anatamani kutoa sadaka ili ajenge kanisa, atoe sadaka kanisani, lakini ghafla anatoka na wazo nyumbani, akifika kanisani limepotea. Kumbe kuna mtu yuko hapo, kazi yake amebeba ajenda ya kuzimu.
Kristo Yesu asifiwe. Unaanza kunielewa? Unaanza kunielewa?
Wapo hata mashuleni. Ndio maana tuombee hata watoto akienda wapi? Mashuleni. Jamani, hakuna uchawi mbaya kama katoto kadogo kakeni kawakala kakuzimu. Vitoto vinasiri kuliko watu wazima. Mwambie jirani, jirani, ombea mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wapo wanatumwa mashuleni, wanatumwa na tumeomba na watoto tunaona. Mnapozidi kuomba nashangaa kumbe kana mission. Manake ni kawakala kakuzimu. Emsema kwa jina la Yesu.
Leo ninasema kila wakala wa kuzimu. Sema kila wakala wa kuzimu. Kila wakala wa kuzimu. Sema leo natamka kinyume kwa jina la Yesu. Yoyote aliyetumwa na atakayetumwa ili kuniangusha, sema ataanguka yeye kwa jina la Yesu. Sema ataanguka yeye kwa damu ya Yesu.
Haleluya. Wangapi mnasikia nguvu tukienda kwenye maombi? Punga mkono juu namna hii. Kristo asifiwe. Tukienda kwenye maombi tutasafisha njia zetu. Andika hapo maombi. Ombi la kwanza tunasafisha njia. Tunasafisha njia zetu. Tunasafishaje? Tunasafisha njia kuondoa kila mawakala waliosimama katikati ya njia zetu. Tunasafisha njia. Unasema mtumishi, hiyo umetoa wapi? Angalia vizuri Mithali 16 mstari ule wa kwanza. Mithali 16 mstari ule wa kwanza. Anasema maandalio ya moyo ni ya nani? Ni ya mwanadamu. Bali jawabu la ulimi kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Anasema njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mstari wa 3 anasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Anazungumza habari ya kumruhusu Mungu katikati ya njia zetu. Kristo asifiwe. Kwa hiyo ajenda hii ya kimaombi ni ajenda ambayo tunaomba ya kwamba yoyote aliyesimama kwenye njia yetu ni halali ya Bwana kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Yoyote aliyesimama kwenye njia yako, emsema njia yangu.
Haleluya. Wana wa Israeli kwenye njia yao, bahari ya Shamu ilifanyeje?
Ilisimama. Kristo asifiwe. Haleluya. Wakina Joshua kwenye njia yao walikutana wasimamizi wa njia ambao walikuwa ni Waashuru, walikuwa wanawazuia. Mimi sijui kinachosimama kwenye njia yako ni nini. Kristo asifiwe. Lakini katikati ya njia yako mwambie Mungu, leo ninasafisha njia yangu. Kristo asifiwe. Sema ninasafisha njia yangu. Sema kila adui wa njiani, sema hatafanikiwa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu akutenge na maadui wa njiani. Haleluya. Bado hujaelewa. Mungu akutenge na adui wa njiani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua hapa duniani tunatembea kwenye njia. Yaani kila mmoja na nini? Ana njia yake. Anapita, anapita. Sasa kuna kitu tunaitaga adui wa wapi? Wa njia.
Kwa huyu yeye anakuja kukuzuia wakati unaelekea kwenye hatima yako. Amen. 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 Kwa mfano Yusufu, adui wa kwanza wa njiani walikuwa ndugu zake wenyewe kabisa. Bwana asifiwe. Adui wa pili wa Yusufu wa njiani alikuwa ni Potifa, mke wa Potifa. Kristo asifiwe. Sasa unashangaa una njia njema, lakini katikati ya kuelekea kwenye njia yako kuna adui anasimama katikati. Sema adui wa njiani. Sema adui wa njiani. Sema kwa jina la Yesu, leo tunashughulika nao kwa damu ya Yesu. Ombi lingine andika, andika, Baba nifundishe kusamehe. Hapa sasa. Halo. Yaani mtumishi, natamani kusamehe lakini nguvu sina. Halo. Bwana asifiwe. Yaani natamani kusamehe. Ngoja, natamani Jumamosi ijayo tupate muda wa kuongea na vijana. Haleluya. Yaani kuna fundisho tutafundisha vijana hapa. Kristo asifiwe. Vijana, Bwana asifiwe. Mtumishi, ndio ile ushuhuda niambia juzi. Mtumishi kaka ameingia moyoni. Niombe aondoke. Maskini ya Mungu, mtumishi wa Mungu, nikaingia kwenye maombi siku tatu kavu. Halo? Nilimfuta, unajua kufuta. Na ukiniambia maombi ya vita, mimi ndio uwanja wa nyumbani. Yaani huhitaji kunihamasisha kwenye hayo maombi. Yaani mimi mwenyewe najitune kwenye hiyo modi. Bwana asifiwe. Nilimfuta siku tatu, afu wiki moja nikakuta hao niliwafuta moyoni wanakula bisi. Nilisikitika sana kwamba nimemfuta moyoni wanakula bisi. Bwana asifiwe. Nikasema kuanzia leo mchungaji siombei mahusiano vijana. Na kesho asubuhi saa 6 mpaka saa 7 nitakuwa na semina ya vijana hapa Kisasa, Kikiti Kisasa. Wana semina ya vijana, wana siku maalum ya vijana wao kesho. Nitakuwa pale asubuhi mpaka saa 7 nitakuwa nakuja huku. Bwana asifiwe. Miongoni mwa kitu ambacho naambiaga vijana, haleluya. Imetokea umeachwa, usibebe huyo mtu moyoni. Kristo asifiwe. Na ukiachwa ibidi ukubali kuachika, maisha yaendelee kwa jina la Yesu. Kristo asifiwe. Tunasamehe, haleluya. Tunasamehe kwa ajili ya faida yetu wenyewe. Kristo asifiwe. Atakuacha huyu, atakuja mwema zaidi yake. Kristo asifiwe. Sema ninapokea kwa jina la Yesu. Sema ninapokea kwa jina la Yesu. Sema ninapokea kwa jina la Yesu. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Halo. Simama kwa miguu yako tena tukakuombea hapa. Mungu aachilie neema. Ajenda ya kwanza, nataka tushughulike na kila mtu ambaye amesimama kwenye njia zetu. Kila aliyesimama kwenye njia yako ya biashara, njia yako ya kuelekea kwenye ndoa, njia yako aliyechukua hilo vazi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rapa shanda rapa. Hebu anza kuomba kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninaachilia neema kwake. Yeyote aliyechukua hilo vazi, ninamtumia moto mahali aliko kwa jina la Yesu. Tunatuma moto kwa damu ya Yesu. Anza kuomba, omba, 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 omba. Ritoto satari abaya. Shatari abasika rabandia. Rebo shanda rabakoli ya mandera. Ninatamka neema juu yake kwa damu ya Yesu. Nguo yake iliyopotea, nguo yake iliyopotea, nguo yake iliyopotea, nguo yake iliyopotea. Haya, daka moto wewe, mmeiba, mmeiba, mmeiba. Haya, ninaona, ninaona. Haya, mnachomoka, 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 mnachomoka. Power ndiyo, chomoka chia, chomoka chia. Toa chia juu yake, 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 toa chia juu yake. Oh, shaya ya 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 ya. Yes, Lord. Aliyechukua hilo vazi, aliyechukua hilo vazi, rapatotaradaba shataradadadadada ikaradaba shitarabo yantaradabaraba ikarabasia shaladabaradabasia redabasutaradaba shandarabakoria mandera. Baba, tunatamka neema, tunatamka neema, tunatamka neema, tunatamka neema, tunatamka neema, tunatamka neema. Shata paroto rakotaradaba sharadadadadadada. Watoto wake, watoto wake, watoto wake, watoto wake, watoto wake,
Ya. Woo! Shaya daba daba daba. Rababa shaladaba. Ninaachilia hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Power. Vazi lililopotea. Vazi lililopotea. Shalada barada basi. Shalada bakoria mande. Raba shaka rabadoska. Riba baba shataba. Rada bakaria mando roboko. Rada bashaka. Rabashika. Ishaladadadada. Anapokea neema, anapokea neema. Kila wakala wa kuzimu. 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 Haya, tunamchomoa, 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 tunamchomoa. Power. Alex anakombolewa. Yes. Radush. Power kwa damu Yesu. Power kwa damu Yesu. Power kwa damu Yesu. Shaladadadada. Ridabashakaraba.
Damu inanena mema, inanena mema, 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 damu inanena mema, oh, inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, damu inanena mema, oh, inanena mema, damu inanena mema.
Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya jioni ya leo. Sema nimepokea neema na uwezo. Sema kwa jina la Yesu, hakuna adui kama wakala atakayenizuia kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Unaweza kurudi. Unaweza kurudi.
Tunakanyaga kila uharibifu, kila uharibifu ulioachiliwa juu ya kanisa. Toka njia, kanyaga, kanyaga kila nguvu za adui. Tunakanyaga kila mapepo, tunakanyaga kila ajenda, kila mawakala waliotumwa katika watoto wetu, tunawakatilia mbali kwa damu ya Yesu.
Ndio. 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 Ndio.
Kila mawakala waliotumwa kwenye kazi, waliotumwa katika ndoa, tunawasambaratisha. Toka njia, toka njia, toka njia, toka njia.
Ndio.
Hao wakala waliotumwa ili kuondoa amani, ili kuondoa amani ya familia, ya watoto, achia, achia kwa damu ya Yesu, achia, achia kwa damu ya Yesu. Hao mawakala wadake moto waliokusudia mabaya, leo hii tunawatangazia mahali popote, wadake moto, wadake moto, waliotangaza mauti juu ya afya, waliotangaza mauti juu ya kazi, leo hii wapate moto, wawake moto, asibaki mtu, asibaki mtu, kila mtu, kila
Ndio. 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 Moto. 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 Ndio.
Moto, washa moto, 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 moto katika mikono, katika familia, moto, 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 hao mawakala wapate moto, waungue leo.
Moto. Moto. Endelea. Endelea. Moto. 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 Sa.
Tunaita moto, tunaita moto katika kazi, hao mawakala waliotumwa ili kukamata kazi zetu wapate moto, wapate moto, wapate moto.
Moto. Moto. Moto. Saya. Saya. Radada. Tunawachoma. Tunawachoma.
Hao mawakala waliotumwa, roho za aibu, roho za aibu, hao mawakala wadake moto, wadake moto, wadake moto, daka moto, ungua leo, ungua leo katika jina la Yesu.
Tunachoma kila mawakala. Kila mawakala. Kila mawakala. Kila mawakala. Saya ya. Saya ya. Saya ya ya. Saya ya. Robos. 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 Sai.
Tunaunguza kila majenti, kila mawakala, teketea kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu.
Ndio, ndio. Saya ya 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 ya. Ra da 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 da. Ndio, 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 ndio.
Moto, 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 tunaachilia katika barabara zetu moto wa Yesu, tunaachilia.
Ndio, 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 ndio. Ra da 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 ba da ba.
Neno linasema wewe ni rungu la vita, wewe ni rungu la vita, kwa wewe nitabondabonda kila falme, hizo falme, hizo falme, falme za aibu, falme za hasara, falme za kukataliwa, zidake moto, falme za kukataliwa, zidake moto, zidake moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Saya ya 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 ya. Saya ya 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 ya. Saya ya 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 ya. Ra da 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 da. Rabababos. Yes. Ra da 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 da. Ninaachilia neema. Ninaachilia neema.
Hizo falme, hizo falme tunapiga, tunapiga wachawi wote, tunapiga uganga wote, tunapiga, piga kwa damu ya Yesu.
Ninaachilia neema. Ninaachilia neema. Ninaachilia neema. Shata. Rata. Rato. Reto. Tunapiga. Tunapiga. Saya.
Majeshi ya malaika, majeshi ya malaika, tunaita majeshi yaingie vitani kusafisha kila njia, njia zote, njia zote za maisha yetu, za maisha ya watoto wako.
Saya. Rababos. Saya ya ya ya. Ride de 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 de.
Oh, Yesu, Yesu, tunaita moto, tunaita moto, kila njia ilipoharibiwa itengenezwe leo katika jina la Yesu,
Ra da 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 da. Kila adui. Kila adui. Shai. Kila adui aliyesimama.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Aliyesimama. Aliyesimama. Aliyesimama, ndio, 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 ndio. Aliyesimama kwenye hayo malango. Radarabos.
Oh, Yesu, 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 majeshi ya malaika tunaamuru leo wapite, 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 wapite.
Saladabados. Ikadadadadadadadada. Ninaona, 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 ninaona. Ninaona, ninaona, ninaona. Ninaona, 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 ninaona.
Usinyamaze, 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 achilia neema.
Haya, mnapigwa. Mnapigwa.
Mungu yuko.
Mnapigwa, ndio.
Usinyamaze, usinyamaze.
Mnapigwa.
Wewe ni rungu la vita.
Mnapigwa.
Kwa wewe Bwana anavunja vunja falme, anavunja vunja aibu, anavunja vunja kukataliwa.
Mnapigwa. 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 Mnapigwa.
Vunja vunja, vunja vunja, vunja vunja, vunja vunja. Falme zote vunjika, vunjika, falme zote, falme zote, vunjika, vunjika, falme zote, vunjika, mamlaka zote, vunjika kwa damu ya Yesu.
Mnapigwa. Sayaya. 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 Sayaya.
Umetukamata, umekamata ya kutosha.
Ndio. Ndio.
Leo hii kila falme zivunjike.
Ndio. Robobo. Robobo.
Oh, kila utumwa, kila vifungo viachie leo, viachie leo, viachie leo, kila kifungo, kila kifungo, kifungo katika maisha, katika kazi, katika ndoa, kivunjike, kivunjike.
Raba. Saya. Saya. Radadaba. Rododododododo.
Wale malaika wakutoa katika vifungo, wakaingia kati, wakaingia kati, wakaingia kati, wakaokoe kanisa la Bwana, wakaokoe kanisa la Bwana.
Saya ya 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 ya. Adui. Adui wa njiani. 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 Adui wa njiani.
Kila mmoja aliyefanyika kuwa mateka hii leo tunakomboa nafsi yake, tunakomboa njia zake ambazo zilikuwa zimetekwa.
Adui wa njiani. Sa. Ndio, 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 ndio.
Leo hii Bwana ukakomboe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ukombozi,
Ndio. Adui. Adui wa njiani. Saya dabada.
ukombozi.
Adui wa njiani. Rida basi. Radabadaba. Redabadabadabadabo. Rida da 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 da. Reda da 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 da. Rida da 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 da. Radabadabadabadaba. Anajaa, anajaa, anajaa. Anajaa, anajaa, anajaa. Ay, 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 ay. Robobos.
Neema juu ya neema, neema juu ya neema, kila aliyefungwa, e Bwana, hivyo vifungo vikatike, hivyo vifungo viondoke
Shadadada. Cash.
Yote ya aibu tunavua, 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 tunavua. Vazi la kutoenda mbele, vazi la kutoenda mbele, kwa damu ya Yesu, vuka, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, achilia neema yako tena ya ukombozi katika jina la Yesu.
Sharadadadadadada. Shaladadadadada. Yes. Ndio. Funika macho yako. Funika macho yako. Kama kuna mtu ushaipoteza nguo, ushaipoteza nguo, sogea hapa tukuombee. Sogea hapa tukuombee. Nimesikia hilo jambo. Sasa aliyechukua hilo vazi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rapa shanda rapa. Hebu anza kuomba kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninaachilia neema kwake. Yeyote aliyechukua hilo vazi, ninamtumia moto mahali aliko kwa jina la Yesu. Tunatuma moto kwa damu ya Yesu. Anza kuomba, omba, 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 omba. Ritoto satari abaya. Satari abasika rabandia. Rebo shanda rabakoli ya mandera. Ninatamka neema juu yake kwa damu ya Yesu. Nguo yake iliyopotea, nguo yake iliyopotea, nguo yake iliyopotea, nguo yake iliyopotea. Haya, daka moto wewe, mmeiba, mmeiba, mmeiba. Haya, ninaona, ninaona. Haya, mnachomoka, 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 mnachomoka. Power ndiyo, chomoka, achia, chomoka, achia. Toa achia juu yake. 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 Oh, shaya ya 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 ya. Yes, Lord. Aliyechukua hilo vazi, aliyechukua hilo vazi, rapatotaradaba shataradadadadada ikaradaba shitarabo yantaradabaraba ikarabasia shaladabaradabasia redabasutaradaba shandarabakoria mandera. Baba, tunatamka neema, tunatamka neema, tunatamka neema, tunatamka neema, tunatamka neema, tunatamka neema. Shata paroto rakotaradaba sharadadadadadada. Watoto wake, watoto wake, watoto wake, watoto wake, watoto wake, watoto wake, watoto wake. Risa sa sa reda da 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 da. Shaya ya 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 ya. Robobobosi ikarapa saya robokoriamande, robokoriamando, robokoriamande. Anapokea, anapokea watoto wake, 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 watoto wake. Kash.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Whoosh. Shaya ya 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 ya. Woo. Shaya da ba da ba da ba. Rababa shala da ba. Ninaachilia hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Power. Vazi lililopotea. Vazi lililopotea. Shalada barada basi. Shalada bakoria mandera. Raba shaka rabadoska. Riba baba shataba. Radabakaria mando roboko. Radabashaka. Rabashika. Ishaladadadada. Anapokea neema, anapokea neema. Kila wakala wa kuzimu, kila wakala wa kuzimu, kila wakala wa kuzimu, kila wakala wa kuzimu,
Kila wakala wa kuzimu, kila wakala wa kuzimu, kila wakala wa kuzimu, kila wakala wa kuzimu. Haya, tunamchomoa, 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 tunamchomoa. Power! Alex anakombolewa. Yes. Radush. Power kwa damu Yesu. Power kwa damu Yesu. Power kwa damu Yesu. Shaladadadada. Rida bashakaraba.
Damu inanena mema, inanena mema, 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 damu inanena mema, oh, inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, damu inanena mema, oh, inanena mema, damu inanena mema.
Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya jioni ya leo. Sema nimepokea neema na uwezo. Sema kwa jina la Yesu, hakuna adui kama wakala atakayenizuia kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Unaweza ukarudi, unaweza ukarudi.